Fahamu Saddam Hussein aliyeshindana na pilipili ikamuwasha bwana. Vitabu vitakatifu vinasema utavuna ulichopanda. Waswahili wanasema kifo huficha maovu ya mtu. Waruri wa Msoma nao wanasema wafawanura. Saddam Hussein alizaliwa mwaka 1937. Amekuwa rais wa Iraki tangu tarehe 16 Julai mwaka 1979 mpaka mwaka 2003. Pia huyu mwanaume amewahi kuwa waziri mkuu wa Iraq. Wauni walisema duniani tunatesa kwa zamu. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Saddam Hussein. Alivyoingia madarakani akatesa kwa zamu. Eti huwa wanasema dume la nyani alitishui umande. We! Kipindi cha Saddam Hussein dume la nyani liliogopa mpaka tone la maji. Mwanangu, kwanza alianza na operesheni ya kusafisha wanafiki. Punde baada ya kuingia madarakani, wapinzani wake walikiona cha moto. Wengi wao aliwaua, kisha akaimarisha utawala wake. Kisha akalitimua vumbi kwa kuanzisha vita kati ya Iraki na Uajemi ambayo ilipiganwa mwaka 1980 mpaka mwaka 1988. Mungu si Asumani, malengo yake yakakwama, akalazimishwa kusalimu amri na Uajemi. Wazee wa Kiswahili walisema jasiri aache asili, lakini wazee wa Kitiama wao wakasema nyagae atakuta. Ilipofika mwaka 1990 akakinukisha tena bwana. Akaliamuru jeshi la Iraki kuivamia nchi ya Kuwait. Vita hiyo ikadumu mpaka mwaka 1991. Katika vita hii Umoja wa Mataifa ukaingilia kati, ukaliamuru jeshi la Iraki kuondoka ndani ya nchi ya Kuwait. Si wakajifanya kuzingua bwana. Ndipo jeshi la Umoja wa Mataifa likiongozwa na Marekani likaamua kuwashikisha adabu. Ule msemo unaosema kila bosi ana bosi wake ukatimia bwana. Saddam Hussein akashikishwa adabu yake. Ilipofika mwaka 2003 akang'olewa madarakani, kisha akakimbia kwenda mafichoni. Kwani dunia ina siri? Si akakamatwa tena ise. Akafikishwa mbele ya mahakama ya Kiiraki ikamhukumu kifo baada ya kumkuta na makosa 148 yanayohusu mauaji. Alipo ni hapa hapa duniani, ahera ni kuhesabiwa. Ilipofika Disemba mwaka 2006, jamaa akaning'inizwa ndani ya kitanzi bana. Ama kweli ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Huo ndo ukawa mwisho wa Saddam Hussein. Makala hii imeandaliwa na Mr. Joe na kusomwa kwako nami Magoma Junior.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa video nzuri na bora kama hizi.